Sasa lazima ikuwe kila mtu aende pande hii na pande hii, lakini siasa yangu itakuwa tofauti kidogo leo hii. Naona kama mtu anasemanga Joho aende, Oparanya aende. Vile nilisema uko na watoto tatu, kila mtu ako na role yake kwa nyumba yako. Unasikia? Kila mtu ako na role yake kwa nyumba yako. Joho alikuwa na role yake kwa ODM. Kuna mafans kura kura alileta. Oparanya kuna kura alileta. Alisimama na Raila Amolo Odinga. Kumbuka the prodigal son. Aliomba vitu zake zote, mali zake alipewa, akaenda akakula. Akapata kazi ya kuchunga nguruwe, akafikiria vile baba yake ako na mali, alirudi nyumbani. Forgiveness ilikuwa hapo. Hata Joho mistake binadamu ndiye anafanyanga. Hata kama alifanya mistake, akirudi nyumbani kwa baba yake, kwani ni ngumu kuforgive Ruto? Kuforgive, no, I'm sorry, kuforgive Joho. Tumekuforgive Joho, rudi nyumbani. Na umerudi nyumbani. Na wewe ndiye first born ya Raila Amolo Odinga. Baba yake akienda ama aende mbali, anaachia nani kifunguo? Anaachia first born. Akamwambia chunga, mimi mahali naenda na watu wanaibanga ng'ombe kwa hiyo area. Anamwambia first born, leo hii usilale sana. Juu umejua security ni mbaya na mimi nimeenda mbali. Nataka kumwambia Joho hivi, wewe ndiye first born ya Raila Amolo Odinga. Na Oparanya anakufuata. Washikane wawili, wakae chini, waseme nani anabaki na ODM. Nani Joho? Sijakataa. Oparanya kaa pale kama second born. In any case, Joho akienda mbali unachukua kiboko unapeleka mbele. Lakini usiseme waende wasiende. ODM si Wajaluo. ODM si Wajaluo peke yake. Ni chama mzima tena ni chama kubwa East Africa. Alafu mwingine anakuja aende wapi? Kama wewe ndio hujatoka kwa ODM, what about Joho? Kama baba Raila Amolo Odinga ndiye hajasema Joho ni mbaya, unasema Joho ni mbaya kama nani?
Kama nani?
Wewe ni nani? Kama hata nyumba yako huwezi form party. Na hata ODM unakuja unaongea mbaya. Mimi nataka watu wakuje kwa ODM. Hata Kalonzo kama anaweza vunja party yake akuje kwa ODM, you are free Kalonzo, just come. Lazima tupige siasa safi tukiangalia mbele. Ukikuwa MCA, umekuwa MP, utafukuza watu, utafukuza kabila wengine kwa constituency yako juu hao kupigia kura. No. Penda enemy yako vile unajipenda. Biblia inasema hivi, how will you receive blessing if you love those who love you only?
Yes.
Lazima upende enemy na uombie waone vile unapata baraka. Lazima tujifanye tunapenda Ruto na aone vile Kalonzo atakuwa president 2027. Ya mwisho, watu wanasemanga mambo ya Kiptum hapa. Huyu kijana alichukua namba 1 anaitwa nani? Sema. Aliyo nani? Kipruto. Congratulations kijana. Kama nyota imefika yako, ng'aa. Ng'aa na ung'aa, enda kabisa. Lakini mambo ya ingine, mimi kile soko nasema kila siku. Mama unakuja kwa media, alafu unasema ati mtu anajua yeye ndiye aliua mwenzake, achana naye. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Yeye ndiye anamjua. The reason why ule kijana alikufa kama bado ni myang. Yeye ndiye anajua. Mimi sina authority ya kuua mwenzangu. Wengine wanasema Kipchoge. Ati Kipchoge ndiye alimkula. Ya what a nonsense bwana. Alimkula aje?
Na walimzika.
Umejua hii maneno watu wanaongea mbaya mbaya ndio ilifanya hata Kipchoge asiende kwa matanga ya huyu jamaa. Ama unadhani hizi vitu tunaongea zinaenda mbali?
Yes.
Ati wewe ndio ulikula, wewe ndio devil worshiper. Hapa Kenya uko na right ya kuingia devil worshiper. Ingia. Kama unataka pesa, uwa mama yako, baba yako, ingie. Ingia huko.
Chairman wa Gor Mahia aliingia.
Ukijua wewe upendi mama yako, ndio muue huko. Mimi hata uwe mama yako ni mama yako, mimi niko na mama yangu nampenda, hata kama tunateseka na yeye, siwezi kumpeleka kwa devil worshiper. Siwezi.
Ambrose Rachier aliingia.
One day one time nitafanikiwa na atasikia vizuri. Alafu mtu anasema ati ule jamaa alikuwa sometimes nakosana na Okanga, anasemanga huyo ati alikuwa kwa devil worshiper. No. Nani anajua devil worshiper hapa Kenya? Nani anajua? Wako, lakini mimi naweza mwambia wale wanakimbia hapa Kenya wajipange. Hellen Obiri, Hellen Obiri, hebu kuja ule mkisi kuja karibu. Hey. Hellen Obiri, Nataka Wakisii washike watu wangapi? Wawili. Na kuna Wakisii mmoja alisema ule translator nikae naye kila siku, leo hii amerudi. Bwana, anza na jina yako. Wewe ni anaitwa nani?
Peter Obwoki aka Enkororo ya Simbarati.
Sawa. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Tunaanza na Hellen Obiri. Hellen Obiri, ule msichana anatoka Kisii. Congratulations.
Hellen Obiri mbuya mono.
Yeye na Embarambamba peke yake.
Aya ne Embarambamba inwe mweka.
Nyanza mzima.
Nyanza engima.
Ukitoka Siaya, umetoka Homa Bay, umetoka Migori,
Kokorwa Siaya, Korwa Homa Bay, Korwa.